Waswahili husema mwizi zake 40 na ngoma ikivuma sana mwishowe hupasuka. Huyu ni Arei Kimario, kijana ambaye maisha yake ameamua kuyageuza sanaa, akitafuta pesa kwa njia ya udanganyifu, ambapo amekuwa akipita kwenye ofisi kadhaa akijifanya ni mgonjwa anayehitaji msaada. Disemba 28 mwaka 2020, siku ya Jumatatu, kijana huyu alifika kunako ofisi za Clouds Media akiwa hoi bin taabani, akiomba tangazo kupitia taarifa ya habari ili wasamaria wema wamsaidie.
Huwaga na shida ya kuanguka, inaitwa generalized seizure. Ni kitu ambayo nimezaliwa nayo. Najihisi niko peke yangu.
Clouds Media kupitia taarifa ya habari ilishughulika na kijana huyo katika hatua zote, ikiwemo kuhamasisha wasamaria wema kumsaidia pamoja na kumpeleka hospitali kwa ajili ya vipimo na matibabu zaidi, pasipo kujua kuwa kijana huyo haumwi na kila hatua anayoifanya ni maigizo tu ya kujipatia hela. Pamoja na msaada huo, kijana Arei hakuacha kufika ofisi za Clouds, ambapo aliendelea kuchangiwa pesa na wafanyakazi waliokuwa wakiguswa na hali yake hadi leo ilipobainika kuwa kijana huyo sio mgonjwa bali anaigiza maisha ya ugonjwa ili kujipatia pesa.
Muongo! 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 Muongo, mwambie tena. Muongo, najua, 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 najua.
Na huyu ndio Arei alipoambiwa atembee kawaida bila kuigiza kuwa mgonjwa. Baada ya kuhojiwa kwa kina, kijana huyu akaeleza sababu ya kuingia kwenye tabia hii ya kitapeli.
Nilichokifanya, niliaga nyumbani na kuja kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu ya mdogo wangu. Nikawa nimekuja huku nikakosa kazi. Ikabidi kuna mtu nilimuona anafanya hivi maeneo ya ilikuwa ni Kariakoo. Nikakutana naye asubuhi, alafu jioni nikamwona ni mzima. Kaona anapata hela, kaona wacha na mimi nifanye.
Na huu ni ushuhuda wa baadhi ya wadau waliokuwa wakimshuhudia Arei akiteseka na ugonjwa feki.
Basi mimi siku hiyo alivyomaliza kurekodiwa nikamshusha chini. Yaani namshusha chini kwa kumbeba. Kuna watu walinisaidia, tumemshusha mpaka chini hapa kwa kumbeba.
Yeye alipokuja mara kwanza alikuwa kama mgonjwa kabisa. Ni ile hali ambayo mtu akija unaweza hata roho ikakuuma.
Kijana huyu kwa sasa amekabidhiwa kwenye mikono ya jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi. Uongozi wa Clouds Media Group unaendelea kusisitiza kuwa utaendelea kuwa karibu na watu kama ilivyo kauli mbiu yetu ya station ya watu, lakini kamwe hautavumilia kuendelea kuwasaidia watu wenye mbinu chafu za kuwalaghai wasikilizaji na watazamaji wetu.